Mikoa ya kanda ya Ziwa inahitaji chupa 130,000 kwa mwaka, lakini kiasi kinachokusanywa hivi sasa hakifiki hata nusu ya mahitaji. Takwimu hizo zimebainishwa na afisa uhamasishaji wa mpango wa taifa wa damu salama kanda ya Ziwa, Bernardino Medaa, wakati wa uchangiaji wa damu kwa hiari uliofanywa na watu wenye ualbino wilayani Nyamagana mkoani Mwanza.
Mahitaji ya damu kwa kanda ya Ziwa tunahitaji chupa zisizopungua 130,000 kwa mwaka, lakini kwa mwaka huu toka tumeanza mpaka sasa hivi hatujafikisha hata nusu yake, kulingana na hali ilivyokuwa iliyojitokeza kwa hili gonjwa.
Baadhi ya watu wenye ualbino wameeleza sababu zilizosukuma kuchangia damu kwa hiari.
Lakini sasa watu unadhani kwamba sisi hatuwezi kuchangia damu, lakini sisi tuna damu inayofanana na watu wengine. Ndio maana tumekuja kujitolea hapa kwa ajili ya kuchangia damu salama.
Sema kweli tumekuja kuchangia damu kwa ajili ya wahitaji wa kuhitaji damu kama vile makundi ya kina mama, kwa sababu wanahitajia sana damu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino wilayani Nyamagana, Melkizedek Mgure, amehimiza umuhimu wa jamii kujitokeza kuchangia damu ili kuondoa uhaba uliopo.
Kitu kilichokosekana kwa jamii kutokuchangia damu ni swala la uelewa. Hawana elimu juu ya kuchangia damu. Elimu ni ndogo sana kwa watu wengi. Wanaamini kwamba ukija mahali kama hapo kuchangia damu, wanaamini wao unachomekwa tu masindano, unatolewa damu. Hawajui kwamba kuna process ndefu ya kujua kwamba je, una hiyo damu, hata hiyo uliokuja kuchangia, je, inakutosha hiyo ulionayo?
Moses Matthew, TBC, Mwanza.